Bwana, siku ya leo ni siku ya unyama mwingi, lakini pia namuona shabiki wa Young Africans yuko hapa. Bwana, mambo vipi?
Leo siku ya Simba Day, lazima adui awepo. Muombe adui yako aishi siku nyingi, utapofanikiwa aone maendeleo. Mimi ni adui yake Simba. Mimi kilichonileta hapa kabisa leo, huyu Miquissone ambaye alikuwa anapiga pira la nyuma kipindi cha Uchebe, ndo Miquissone yule. Tukikuta ni Miquissone yule, sisi tutafanya mambo yetu nje ya uwanja.
Mama nini?
Miquissone kama atapiga pira lile la nyuma nje ya uwanja, kuna dawa za mitishamba zinamhusu. Kwa hiyo nafikiri wao mpaka anaondoka mpira ulikuwa umeshaisha. Sisi ndo tunacheza mipira ya Simba.
Kwa hiyo siku ya leo umekuja kumuona Miquissone hakikisha kama je ni yule yule.
Miquissone tulivyosikia akapostiwa, watu tulichanganikiwa na Yanga kwa kuwa kumpiga Al Ahly chuma kipindi cha nyuma, watu tulichanganikiwa.
Naam.
Ni kweli Miquissone ni mchezaji, lakini kwa kuwa mwali karudi nyumbani na maana kapewa taraka, tuna imani labda hana kiwango. Kwa hiyo tumekuja kushuhudia Miquissone ni yule yule. Tukikuta ni yule yule, dawa za mitishamba zinamhusu. Kuna kina Mzee Mpili, kuna sisi. Hii ndo yani Yanga mpaka aje anyang'anye kombe la ndani mpaka Maizumu afikishe miaka 70 yule mwigizaji. Yani Simba sisi hatuitaki, tunataka tunaposikia Simba anafungwa analalamika, sisi tunafurahi bwana. Kwa mfano kama leo hapa tunataka afungwe hata magoli haya mawili tumzomee mitaani, mitandaoni.
Mnafurahi sana. Naam. Mawili.
Simba. Unajua bwana Simba eti anasema kasajili. Eti kaweka ukuta. Simba huo ukuta kamwekea Kagera, amzuie ni Mtibwa, sio mimi. Mimi na mshambuliaji lakini nina viungo. JSM kasajili viungo, umeviona vile?
Umemwona Che Malone Fondoh pale?
Wa wapi?
Oh, Nana umemwona pale?
Wa wapi wa Simba? Sasa yule mchezaji huko sio hapa. Wachezaji wa Simba sisi ndio tunacheza nao.
Ni moto kweli kweli wale bwana.
Ana moto gani? Umemwona South Africa? Unamjua South Africa wangu mimi?
Yupi huyo?
Yule South Africa mzee wa kuchezea hivi.
Skudu.
Huyo ni hatari, yani yule lazima achukue magoli bora hapa Tanzania. Ni hatari. Kwa kifupi mimi tukija kwenye pointi, Mayele katuuma.
Naam. Mayele.
Mayele tumemlea wenyewe, kaja ajui mpira tumemtengeneza kawa mzuri. Alafu anakuja kutuelea, alafu anakuja kwenda Kaizer Chiefs sio wapi huko. Alafu anavaa jezi Mayele upiramidi, alafu anatuonesha, alafu anafanya hivi. Wana Yanga tumeumia mwanangu, ile striker inabidi ingekaa miaka 5. Kinachotuuma Mayele anaondoka, alafu striker ile nani narudi ya Simba.
Ile Luis Jose Miquissone Konde Boy.
Miquissone bana kumfunga Al Ahly. Miquissone siwezi kusema ni mbaya. Ila ya mbele huko tukiona bado ni yule yule Miquissone. Dawa za miti shamba zinamhusu. Sisi sio watu wazuri, sisi ndo tunapaa kwenye maungo. So ukisikia watu no, kanisani ndo hatupitagi. Wallahi wa bilahi mimi nimejifunza hayo mambo kwa ajili ya kumshusha Simba. Simba akifungwa ndugu zetu, Simba akifungwa kuna watu wanakufa. Simba akifunga kuna watu wanakufa, mimi siwezi kusema. Watu wana pressure. Watu Simba akifungwa kwetu ni starehe kubwa kuliko hata kupata milioni 2. Mimi kuliko kuokota milioni 5 na Simba kufungwa, bora Simba afungwe ile furaha.
Naam.
Yaani milioni 5 naweza nikakaa kawaida, lakini Simba akifungwa wewe mimi nasikia starehe na
Una enjoy sana.
Baba Rabi ya shetani wa Yanga. Kwa kifupi nataka niongee ukweli.
Naam.
Humu ndani ligi ya ndani, Simba jipange. Atakuwa anakaa kuwa mshindi wa pili. Mshindi wa pili yani ndio maisha yake. Kuja kuchukua ubingwa, yani hesabu kuanzia miaka 20 ijayo. Tuna Manara anakaribia kuingia. Tuna injinia mwenye akili moja tu sasa na viongozi wote wa Simba. Tuna wachezaji wadogo. Simba alitengeneza kikosi chake kipindi cha Miquissone Uchebe. Kila kikosi asinge kibomoa, Simba angechukua kombe la kafu. Lakini baada ya zile njaa kumuuza Miquissone kaisha. Leo ni siku ya Simba Day. Leo kama leo, ili wana Yanga tufurahi tunenepe. Tunataka tuone Simba nawekwa.
Bwana, tuzungumzie Simba Day siku ya leo. Mashabiki ni wengi kweli kweli kama unavyoona. Wamefurika kweli kweli. Sio kama nyinyi kipindi kile.
Simba wanaipenda timu yao, siwezi kukataa, na wamejaa.
Naam.
Lakini wote naona kama tuko sawa, na mimi nilijaza na wao wanajaza. Kwa kifupi ni siku nzuri, siku ya furaha kwa watani.
Naam.
Lakini tu ikifika tu saa 3 usiku watafute sehemu pa kwenda mwanangu, lazima wataumwa. Huyu aliyomleta huyu lazima wafunge. Kwa kifupi Simba ni kama kandondo kapu tu. Simba ni timu ya kawaida tu.
Simba ni kama
Kandondo kapu tu inafungwa tu, itafungwa leo, lazima ifungwe.
Simba hao bwana, Luis Jose Chama yuko pale.
Huyo Chama, ushakusikia Chama anafanya mpira vizuri nje ya uwanja wa Mkapa au sio Kagera sio wapi? Kwa nini hapa hapa ndo aliporogea Simba? Yani huyo mix nani huyo unamuongelea Chama? Sisi ndo tunaomharibu. Tuna jina la Chama mpaka la mamake. Tunajua tunafanya nini. Wao unamjua wawa?
Wasa alikuwa beki mkubwa. Kwa nini aliisha ghafla?
Pasco Wawa.
Kwa nini aliisha ghafla na Kagere? Sisi ndio tuliocheza naye. Kuna mpira wa mguu, kuna mpira wa dawa za mishamba, kuna mipira nyingi, sisi ndio tunaocheza na hizo mechi. Ndugu mwandishi wa habari, mipira ni starehe, mipira ni raha, lakini mipira sasa hivi imekuwa karaha. Yanga tunapofungwa tunaumia mpaka tunataka kufa.
Bwana, kitu gani ambacho unaona Yanga, amini wekundu wa Msimbazi Simba amewazidi katika siku yenu ya wananchi siku ya leo?
Simba alichotuzidi kwa leo, kutuzidi biashara iendi ya jezi hawajanunua, ndo alichotuzidi.
Naam. Naam.
Sisi tulinunua jezi zote zilikuwa hazipo, na Simba katuzidi, watu hawajajaa sana, sisi tulijaza.
Sio kwamba wao wamejaza sana zaidi yenu.
Bado uwanja hakuna, bado kabisa. Ila mimi Simba mlichonifanyia sijapenda. Siku ya Simba Day wanaposti Miquissone na Kibegi. Wataka kutuharibia shughuli.
Siku ya Yanga Day.
Wanamposti Miquissone. Bwana. Kalala Mayele bana ananiuma. Sio mimi. Mimi naomuonea huruma ndugu yangu. Naomuonea huruma ni yule Masai aliyotoa ng'ombe kwa Mayele. Sio anajisikiaje yule Masai yani. Masai ndugu yangu pole sana. Ulikuwa na nia na Kalala Mayele aendelee pale. Pole sana ndugu yangu Masai, ulikokoto ulipo Watanga. Lazima unaumia, sio wewe, tunaumia wengi.
Mayele kaondoka na ng'ombe au kamwacha?
Amno ngoma liliwa. Lakini najua Masai sasa hivi anaumia. Anaumia Masai. So yeye hadi sisi Mayele tumemtengeneza sisi, mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri. Lakini kwa kuwa bado tuna engineer mwenye akili timamu anaoona. Ndio maana mimi nasema mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sana na kikosi lote la Simba. Ndio maana sisi tuko Aziz Ki wa kushoto Simba nzima.
Mguu mmoja wa
Simba nzima. Hela anazozitumia Ally Kamwe kwa siku sawa sawa na mshahara wote wa Pita Banda. Za Ally Kamwe tu. Sisi tuko vizuri. Na mimi juzi nimeoteshwa na Mungu, Yanga atachukua ubingwa miaka 30. Simba sasa hivi yani wamtafute engineer awaambie anafanye fanyeje. Mimi nimetoka moja kwa moja mpaka nusu nacheza. Nacheza nusu kafu Yanga. Tangu 35 nimesajiliwa mpaka leo nacheza nusu. Simba hajawahi. Yeye ni maisha yake ni robo robo Simba. Robo robo robo, japo yuko ngazi ya juu. Mwaka huu mimi ngazi ya juu na nachukua kikombe cha kimataifa na kileta hapa kafu hilo kombe letu.
wengine wanasema kwamba mashindano yenu yalikuwa ni tofauti na wekundu wa Msimbazi Champions League.
Na nani? Na nani?
Mlikuwa kule na timu mnakutana ambazo si zile za kiwango.
No. Yanga ni timu kubwa. Yanga kipindi cha nyuma tulikuwa tunafanywa fiksi. Baada ya kuja engineer ndo akaja kubadilisha mfumo wa timu. Sasa hivi ukiangalia Yanga, ndio maana nakwambia hivi, tumetoka moja kwa moja mfereji juru mpaka tukacheza finali CAF. Na maana tusingetufanyia fix ungechukua kombe. Lakini Simba maisha yake robo miaka 4. Inabidi hapa, yani Simba anachokihangaika anatafuta wachezaji huku mara aibe. Shida yake aingie nusu. Lakini Simba mpaka aingie nusu kule kuna Mamelodi Sundowns. Kuna Raja Kasui nini? Kuna Wydad. Simba atatoboa. Labda mimi bingwa ndo naweza nikapita pale.
Bwana, tumalize na hili hapa. Naona umeweka meno ya rangi ya njano na blue hapo na kijani fulani kama Young Africans.
Unajua watu kama sisi tuna akili timamu, tumesoma, tuna degree, tuna majumba, tuna wake wazuri na watoto.
Naam.
Tunaweka haya marangi ni kwa ajili ya Yanga, ile watu wajue Yanga ina watu, watu ndo sisi. Mimi napenda Yanga kuliko hata babangu mzazi, kuliko Yanga kufa hapa kwa Mkapa. Bora nipigiwe simu kijijini na baba yako kafariki. Baba ananisikia huko aliko. Yanga ndo starehe yetu. Unaweza ukawa na mpenzi wako atakuuzi tu mwaka mzima atakuuzi, lakini Yanga tuna miaka 3 Yanga haijatuuzi. Raha tu, tunanenepa tu.
Mna enjoy.
Tuna enjoy raha. Kama kuna mwana Yanga hajanenepa karogwa. Kuna kadada kwake mbamba kana kula vizuri. Yanga ilivyoanza kufunga sasa hivi libonge tu. JSM anatengeneza godoro. Tunalala, tunafurahi Yanga. Hii hapa tu. Hii side haitatembea, ipo tu mpaka makanisani wanaijua tu. Isha Masauti anaijua.
Kwa hiyo ishaondoka hiyo bwana.
No.
Bado ipo hiyo style.
Nini? Nataka niwaambie, subiri kwanza, niwaambieni wana Simba. Washabiki wa Simba kwa sasa hivi wanunue CD ya Mr. Bean, Marehemu Majuto, wafurahishe nyoyo huko. Simba sasa hivi wasiwekee nyoyo zao, watakufa mpaka Simba ije iwe nzuri, sio leo wala kesho. Washabikia tu wakina Diamond, wakina Saida Karoli au wasikiliza Singeli wafurahishe. Sio Simba sasa hivi ni bado kuna sisi wanafiki ndio tunaharibu mechi za Simba. Sisi sio watu wazuri. Simba tunawatia KO. Tukiona mchezaji anacheza vizuri, sisi tunafanya mambo yetu.
Bwana, nikushukuru sana.
Yeah.
Tuko pamoja.